Want another one.
Help! Help! Help me!
Oh yeah.
Ni kweli ni mrembo lakini pia ana figa. Lakini shida yake ni moja tu, lipsi. Lipsi za mdomo wake ni nyembamba kama vile chapati. Jina lake anaitwa Milly. Mdau hapa akiwa mtulia zake hapa shuleni anaangalia video ambazo zinaelezea namna ya kupaka lipstick kwenye lipsi. Mara akaja rafiki yake. Eh? Haikupita hata muda akaja tena mwanafunzi mwenzake ambaye anaitwa Channel. Ile kumuona Milly akiwa anaangalia video za namna ya kupaka lipstick kwenye lipsi, akaanza kucheka. Anasema sasa wewe unaangalia video za jinsi ya kupaka lipstick kwenye lips na wakati ulishagalaaniwa ukakosa lips. Hizo lipstick utapaka wapi? Mwanamke unapaswa kuwa na lips nene kama zile pale za Irene Uwoya na sio kama hizo hapo za kwako za Elini Unyoya. Si unaona kama hizi hapa lips zangu jinsi ambavyo zimekaa? Lips nzuri zinapendeza. Milly akabaki anashangaa tu kuambiwa kwamba na lips nyembamba na mbaya kama ulimi wa punda. Kuanzia hapa Milly akaanza kupoteza kabisa ile pale ya confidence ambayo alikuwa nayo mwanzo. Muda wote akawa anawaza jinsi ambavyo lips zake ni nyembamba na jinsi ambavyo watu wanamdisi. Yale pale maneno ambayo aliambiwa na mwanafunzi mwenzake ambaye anaitwa Chaneli tayari ameshamharibu kisaikolojia. Anajiona ni tofauti kila ambapo anawaangalia wenzake. Yaani kutoka Milly yule ambaye alikuwa na confidence ya hatari mpaka kuwa Milly huyo hapa ambaye anajishtukia kila wakati ambapo anatembea barabarani. Milly pia alitokea kumpenda jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Timi. Bibi akawa anaonyesha ishara zote za kumpenda jamaa, lakini jamaa ndo kuanza na hata habari naye. Anampuuza, yani hataki hata shobo naye. Milly akajikuta anaunganisha doti na kuhisi kwamba inawezekana jamaa mkubali labda kutokana na wembamba wa lipsi zake. Akaona okay, hapa kuna jambo nitakuwa nifanye. Akaanza kujiumba mwenyewe kwa kujimiandika malipstiki ya kutosha. Anajipaka malipstiki mpaka maeneo ya juu kabisa na mustachi, na kwenye lipsi ya chini anajipaka mpaka maeneo ya kidevu eti. Hii hapa yote ili tuonekane kwamba eti ana lips denda. Mara kakake anaingia chumbani kwake anamkuta amejisiliba malipstiki kama vile mweu. Eh, kakake akaanza kucheka. Milly alikasirika na kumtimua kakake kama vile mbokoko ambaye ameiba mnofu kwa mama muuza. Lakini baadaye kakake akaja na kumuomba msamaha. Anasema lengo langu alikuwa kukukera wala kukubeza. Ndole nilikuwa nacheka kwa sababu sijakuzoea ukiwa umepaka lipstick mdomo mzima na kuwa kama kituko. Na kama swala ni urembo wala uhitaji kupaka lipstick kiasi kile ndio uonekane mrembo. Sema tu ndio hivyo hujajua. Milly anasema wewe kaka unasema tu hivyo kwa sababu wewe ni mwanaume. Lakini kama ungekuwa mwanamke na unapitia masimango kutoka kwa watu ambao wanakucheka kutokana na muonekano wako, sidhani kama ungekuwa unaongea hapo maneno ambayo unaniambia. Mwenyewe sio kwamba napenda kupaka hapa manyangalakata, lakini ndio hivyo tena, inabidi tu nifanye hivyo niweze kuendana na watu wengine. Kuna siku moja hivi mamake Milly alihisi kuna kitu hakipo sawa kwa binti yake, maana ule uchangamfu ambao ameuzoea kutoka kwa binti yake kwa sasa haupo tena. Amekuwa mnyonge mnyonge tu kama vile anadaiwa marejesho ya vikoba. Mamake akawa anamuuliza, vipi, mbona umekuwa mnyonge kiasi hicho? Na huko pia shuleni vipi, unaendeleaje na masomo? Milly anasema da, huko shuleni mambo wala si shwari. Labda huenda ingekuwa shwari kama labda na mimi ningekuwa mrembo, lakini kwa hivi nilivyo, labda tu Mungu asaidie. Maana wenzangu wanasema na lipsi mbaya na nyembamba kama ulimi wa punda eti. Yaani huko shuleni majitu nikutana nayo yananicheka na kunidharau tu. Milly akawa anamuonesha mamake mfano wanawake ambao wana lips nzuri ambazo hata mwenyewe anatamani siku moja awe nazo. Lakini ndio hivyo tena, amejaliwa hizi hapa lips mbaya mbaya. Mamake akawa anacheka na kusema nisikilize mwanangu. Hivyo najua kwamba ni mrembo tena ukiona hizo hapo lips zako za asili na sio hizo hapo lips ambazo unazitaka weza kuchongesha hizo hapo feki. Kwa sababu wapo wanawake ambao unataka uwe kama wao. Hizo hapo lips zao wala si za asili, ni lips ambazo wanaenda kuchoma masindano na kufanyiwa surgery tu. Kwa hiyo hata kama unataka kuwa na lips kama hizo, mbona ukiamua tu unakuwa nazo? Yaani hapo mchawi ni hela yako tu mwanangu. Lakini sio kwamba nakushauri ukafanya surgery, hapana. Ila tu nilikuwa nakwambia kwamba usijione kama vile mnyonge. Wewe kitu ambacho hapo nitakiwa ukielewe ni kwamba nitakiwa ujikubali jinsi ambavyo Mungu amekuumba na upo, na sio kutaka kuwa kama watu wengine. Milly baada ya kusikia kwamba hizo hapo lips ni za kutengeneza na hata yeye mwenyewe pia anaweza kuwa nazo kama anataka, ila mchawi ni pesa, akaondoka zake na kwenda kutafuta hospitali ambazo wanafanya surgery za hapo lips. Akakutana na dokta akamwelekeza shida yake na surgery ikaanza mara moja. Akadungwa masindano ya lips na kuambiwa ajiangalie kwenye kioo aone matokeo. Akawa anajitazama na kweli anayaona matokeo, lakini bado alikuwa hajaridhika na uwapa muonekano kwa sababu anahisi kwamba hizi hapa lips hazitoshi. Akawa anataka kuongezea zaidi hapa ambapo zipo. Anataka walau zikaribia na zile pale za Mama Krish. Lakini dokta akawa anasema kwa sasa itawezekana tena tukuongezee zaidi hapa. Ukitaka tukuongezee basi unatakiwa uje baada ya miezi kadhaa mbele. Maana tukisema tulazimishe kuongezea unaweza kupata madhara huko baadaye.
Basi ndio hivyo tena, Mili ikabidi tu akubali kishingo upande hivyo hivyo basi. Akaondoka na kwenda kuwatambia wenzie shuleni. Anataka aweze kumuona wapo muonekano wake mpya wa lips ambavyo umekaa. Akakutana na Chini na kumuuliza kwamba hapo unasemaje sasa? Maana kila siku umekuwa ukinisema kuhusiana na lips zangu. Unasema na lips nyembamba kama ulimi wa punda. Haya sasa hizi hapa nimeenda kuongezea mpaka hapa, sijui utaniambia nini kwa sasa. Bibi Chaneli anasema sawa, kwa sasa una lips nene lakini umekuwa kama kituko vile. Lips zimevimba kama umepigwa ngumi na dudubaya bwana. Ukisikia binadamu sasa ndio hapo waga uje kukosa maneno ya kusema hata siku moja. Alivyokuwa na lips nyembamba ukasema na lips mbaya kama ulimi wa punda. Na saizi tena amejibadilisha na kuwa na lips nene. Wanasema na lips zimevimba kama vile kapigwa ngumi na dudubaya eti. Sasa binadamu wanataka nini? Mili kumuona Timi akaenda na kuanza kujishobokesha eti ili aweze kuonekana na zile pale lips zake denda. Lakini Timi akajifanya kama vile hajaona chochote kile kutoka kwa Mili. Akaondoka na kusipa zake huyo. Mili akahisi labda inawezekana ile pale surgery kuweza kukolea vizuri katika mdomo wake. Ni hapa ndipo akaanza kuwaza tena kurudi kule kwenda kuongezea lips za mdomo wake ili aweze kumdatisha kisawasawa Timi. Lakini changamoto kubwa ikaja kwenye kupata hizo pesa za kwenda kufanyia surgery nyingine tena ya kuongezea hizo lips zake. Maana maisha yao ambao wanaishi huko kwao ni maisha ya kawaida kabisa, wala sio matajiri hata kidogo. Kwa hiyo hata kusema kwamba aende kuomba pesa kwa wazazi wake ili apate za kufanyia surgery, ndio hivyo tena, hakuna sehemu ya kuweza kuzipata hizo pesa. Bibi akaamua kujichetua tu na kwenda kuomba eti amfanyie bure. Akaanza kujitetea na kusema kwamba yeye ni yatima, lakini pia ana akili nzuri, kwa hiyo anaomba msaada wamsaidie kwa sababu ana uwezo wa kuweza kugharamikia hiyo hapo sajali yake ambayo anataka kuifanya. Wakamkatalia na kusema kwamba hicho hapo kitu hakiwezekani, lazima kwanza atafute pesa ndipo aweze kufanyia hiyo hapo huduma ambayo anataka. Ile mhudumu akiwa busy kuongea na simu za wateja. Ni hapa ndipo Mili akaamua kunyata na kwenda kuingia kwenye kile pale chumba cha kufanyia surgery. Anataka eti aanze kujihudumia tu mwenyewe kwa sababu wenyewe amekataa kumhudumia kwa sababu hana pesa. Sasa ngoja afanye majongo njongo yeye mwenyewe. Ila akiwa anataka tu kuanza kujichoma sindano, mara madokta wapo wakafika na kumbeba juu juu na kumtoa nje huko. Anaanza kuleta mambo ya kipumbavupumbavu. Eti mara aseme sijui ni yatima, mara aseme sijui hana akili nzuri, kwa hiyo wamsaidie tu. Hapa siku ya leo Mili akiwa hapo kwenye mgahawa wao anauza, mara akaja mrembo mmoja hivi, ana rangi nzuri chocolate color, alafu mrefu, ana shape mjarabu kabisa, lakini pia ana lips denda. Mili akajikuta tu ameanza kumsifia huyo hapa bibia na kusema kwamba nimependa sababu lips zako ni nzuri, hata mwenyewe pia napenda nikatengeneze lips kama zako, lakini sema ndio hivyo, sina pesa kwa sababu ni hali kutengeneza kitu kama hicho. Huyo hapa mrembo akasema kwamba usio na shaka bibie, nitakuelekeza sehemu ambapo hata mwenyewe nilienda kufanya surgery. Yaani yapo sehemu anachaji pesa ndogo ambayo naamini kabisa hata mwenyewe utaweza kumudu kuweza kufanya hiyo surgery ambayo unataka. Mili baada ya kupewa mwelekezo sehemu gani ambapo ataenda kupata surgery kwa bei nafuu, basi kesho yake mapema akawa anaelekea sehemu hiyo kwenda kufanya hiyo surgery ambayo anataka kuweza kuongezea lips zake. Ili anatimba ndani akaanza kupatwa na hoga kwa sababu mazingira humu ndani yapo local ambayo anaweza kusema kama vile mashati ya kitenge yani. Kwa sababu anajua sehemu ambazo nitakuwa kufanyia mambo ya kitabibu haziwezi kuwa mazingira kama haya. Sasa inakuwaje wapo watu wanafanyia surgery katika maeneo kama haya hapa ambayo haeleweki eleweki? Lakini ndio hivyo tena, bibi hakuwa na cha kufanya kwa sababu ametaka vitu vya slope, vya mteremko, vitu vya chipu, vitu vya bei rahisi. Ndio hivyo, inabidi tu avumilie kila kitu ambacho anakutana nacho hapa. Sajali ikafanyika na kurudi zake nyumbani. Ili anaamka asubuhi kule anajikuta yupo na lips denda. Nakwambia alifurahi huyo kwa sababu ndio vitu ambavyo anataka hivi. Kwa hiyo akaona kama vile muujiza. Kwa muda mrefu sana amekuwa ametaka kuweza kuona lips kama hizi hapa, na leo hii amefanikiwa. Akawa amini amini eti. Chaneli bila hata kujua akafika nyumbani kwa kuna Mili, hata kujua kwamba hapa ni kwa kuna Mili. Yeye amekuja hapa kumfuata mchumbaki Brent. Na alikuwa juu kama Brent na Mili ni mtu na mdogo wake. Sijui itakuwaje kama Mili akitoka na kumkuta hapa Chaneli. Maana kati ya watu ambao wanawachukia hapa duniani huwezi kumwacha Chaneli. Mili anatoka chumbani kwake anamuona adui yake yuko hapa kwao. Alafu yuko na bro wake eti anapiga story. Mili alikuwa hajajua kama huyo hapa adui yake pamoja na bro wake ni wachumba eti. Mili akaanza kufoka anasema, kwa hiyo kaka umeamua kudeti na msichana ambaye kila siku amekuwa akinitukana shuleni na kunikejeli. Huyo hapo msichana sitaki kumuona hapa nyumbani, nataka aondoke sasa hivi. Kesho yake Mili anatimba shuleni, kila mtu akawa anamshangaa kutokana na mdomo wake jinsi ambavyo umevimba na kuwa kama wabata. Domo limeumuka hilo, limekuwa nene. Unaweza ukasema kama vile alivamiwa labda na nyuki na kung'atwa kwenye mdomo, maana limevimba ni hatari. Lakini yeye wala kwanza hana hata habari. Kwanza ndo anafurahi kuona akiwa na mdomo kama uwapo, kwa sababu amekuwa akiutafuta kwa muda mwingi sana. Mili akiwa amesimama mbele ya darasa anaongea, mara hali yake ikaanza kubadilika. Baada ya kuona anajisikia vibaya, akatoka na kwenda kwenye chumba kingine. Akiwa huko akazimia.
Akabebwa na kuoshwa hospitali kwa sababu ya yote ambayo anampata saizi ni kutokana na ile pale surgery ambayo imeifanya mara ya mwisho. Ile sehemu ambapo kule alikuwa ameenda kufanya hiyo hapo surgery, alikuwa ameenda kufanya surgery kwa wale pale madaktari wa vichochoroni tu na sio wale pale professional. Kwa hiyo katika kumfanyia surgery basi wakaweza kumfanyia ile pale surgery ambayo haitakikiki wala haina vigezo vyovyote vile ambavyo vinatakikika. Alafu ajabu zaidi ni kwamba kadri ambavyo muda ulikuwa unazidi ndivyo ambavyo mdomo ulikuwa unazidi kuwa mnene, lakini madaktari wakapambana kadri ambavyo wanaweza na kuweza kufanikiwa kuweza kurudisha mdomo wake katika hali ya kawaida. Yule pale mwanafunzi mwenzake ambaye alikuwa anamchukulia kama adui akaamua kuja hapo hospitali ambapo amelazwa na kuomba msamaha, kwa sababu Mili ni mtu fulani hivi roho safi, akaamua kumsamehe tu na mambo yote akaisha na kuwa sawa kabisa, wakawa marafiki. Na kwa sasa Mili amerudi katika ile pale ya hali yake ya kawaida kabisa. Amekuwa na mdomo wa kawaida tu, ule pale mdomo ambao alikuwa nao mara ya kwanza ambao umevimba kama bata, sasa umeondoka, umekuwa uko clear, uko safi kabisa. Amerudi katika ule pale ubeautiful wake. Na hapo ndo mwisho kabisa wa dubu letu ili hapa.